السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الإيمان، katika darsa ya siku ya Jumamosi iliyopita, katika silsila tulionayo hapa hii ya hadith, tulikuwa tumekomea katika sehemu ya wasail ighwa'i shaitan lilinsan, mbinu na njia za shaitani kumpoteza mwanadamu. Tukawa tumefika katika mbinu ya pili ambayo inaitwa talbis. Na hii talbis tukaigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, talbisu iblis ala alulama, ni talbis anayoifanya iblis kwa wasomi, ambayo tumeimaliza walillahi alhamd. Tukafungua sehemu ya pili ambayo ni talbisu iblis ala alawam, talbis ya iblisi na shaitan kwa wanadamu wa kawaida wasiokuwa wasomi, wanaitwa alawam minan nas. Katika darsa iliyopita tukazungumzia takriban kama njia tatu au nne anazotumia iblis fi talbisihi ala alawam. Ya kwanza tunazitaja kwa ufupi, talbisuhu ala alawam min jihati alasabiyya, kwa upande wa asabia, tukaeleza maneno hayo kwa urefu. Ya pili, talbisuhu ala alawam min jihati qadhi alulama, kwa upande wa kuwatia aibu wanazuoni na kuwakosoa na kuwatia upungufu na nuksani au kuwatia madosari. Wamailuhum ila alghuraba, na kuelekea kwao kwa watu ambao ni wageni hawajulikani. Hii ni talbisi ya pili. Vile vile tukaieleza hii walillahi alhamd kwa urefu. Ya tatu, talbisuhu ala alawam fi talaqihim anfusuhum fi almaasi, kwa njia ya hawa watu wa kawaida kwamba wamezitoa nafsi zao wakaziwacha huru katika kufanya maasi. Na hii ni tofauti na tazyin ambayo ilikuwa ni mbinu ya kwanza. Tofauti yake hapa ni kuwa huyu Iblis anapofanya kazi hii ya talbis ala alawam ili wafanye maasi kwa wingi na kwa mfujo bila ya mizani, ni kwamba anawapa maneno ya kujitetea. Ndio maana anasema Ibn al-Jawzi, wa idha wubikhu takallamu kalama zanadiqa. Na hawa watu wa kawaida pindi wanapokosolewa na kurekebishwa kwamba haya wanaoyafanya ni maasi na makosa, wanazungumza maneno yanayozungumzwa na zanadiqa, ambao zanadiqa ni wanafik waliochanganya baina ya unafik na ufisadi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza vile vile sehemu hiyo kwa urefu. Haya yote yalipita katika darsa iliyopita. Leo tunasongea mbele, tunachukua sehemu inayofuata au Njia nyingine inayofuata baada ya hayo tuliyoyataja, min talbisi iblis ala alawam. Tumalize sehemu hii, kisha iwapo kutakuwa kuna wakati na wasaa tutasongea mbele kuangalia mbinu nyingine baada ya talbis. Anaendelea kusema mwanachuoni ambaye tumekuwa tukinukulu maneno yake tangu darsa iliyopita, tulipokuwa tunazungumza maneno ya talbis, na maneno haya tunayonukulu kutoka kwenye kitabu cha Talbis Iblis cha mwanachuoni Al-Allama Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn Ali. Anaendelea kusema huyu mwanachuoni Ibn al-Jawzi katika kitabu chake cha Talbis Iblis, wa min talbisihi alaihim, na katika njia na mbinu zake za kuwadanganya wanadamu na kuwapoteza kwa upande wa talbis. Na talbis tumetangulia kusema huwa idharu al-haqqi fi surati al-batil wal-aks, ay idharu al-batil fi surati al-haqq, ni kuitoa haki ikaonekana katika njia kama ambaye ni batil, na batil ikaletwa kwa njia ambayo ni haki. Hii inaitwa talbis. Na tofauti kubwa iliyoko baina ya talbis na tazyin kama tulivyotaja, tunarejelea kwa upande au kwa malengo ya kukumbusha. Tofauti kubwa iliyoko ni kuwa katika talbis Iblis anampa mwanadamu hoja ya kujitetea. Na hii ndio iliyoko tofauti kubwa baina ya tazyin wa talbis. Kwa hivyo mwanadamu anapofanya makosa, sheitani akimpata katika mlango wa talbis huwa anampa hoja ya kujitetea katika makosa anayoyafanya. Ndipo pale unapomsikia Muislamu anapofanya makosa anakutolea hoja kama 10 kutetea yale makosa anayo yafanya. Yeye yuko katika makosa, au anafanya maasi, au anafanya fawahish, au yuko katika munkarat, halafu kuna hoja fulani ambazo amezijenga na anajitetea nazo kutokana na kwamba Iblis ndiye aliyempa wahi wa maneno hayo anayozungumza. Tukapiga mifano mengi katika darasa zilizopita, hatutaki kurudi huko kwa sababu ya kuchunga wakati kwa ndugu zetu ambao walikuwa na sisi tangu darasa zilizopita. Kwa hivyo Iblis alayhi la'natullah, min talbisihi, anasema Ibn al-Jawzi, wa min talbisihi alayhim, na katika talbis ya Iblis kwa hawa wanadamu ambao si wasomi, anasema anna li ahadihim nasabun ma'rufun fayaghtarru bih, kwamba mmoja wao katika hawa watu wa kawaida al-ami au al-awam, inaweza kuwa mmoja wao ana nasaba iliyo maarufu na mashuhuri inajulikana, fayaghtarru bihi, kwa hivyo anaghurika nayo nasaba yake hiyo, anaingiwa na ghurur, anaingiwa na i'jab, anakuwa na kibri, anakuwa na katika hali ya kujiona kwamba yeye ni bora. Anasema fayaghtarru bihi, kwa hivyo anaghurika nayo nasaba yake hiyo. Anapiga mfano Ibn Jawzi rahimahullah ta'ala, anasema fayaqulu ahaduhum, kwa mfano mmoja wao anasema ana sharif, mimi ni sharifu, min auladi al-Hasan wal-Husayn, katika kizazi cha al-Hasan wal-Husayn, ahfadu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno anayozungumza Ibn al-Jawzi yasikilize kwa makini. Anasema anna li ahadihim, kwamba mmoja wao anaweza kuwa ana nasaba maarufu, fayaghtarru bihi, anaghurika nayo nasaba hiyo alionayo. Mmoja wao aseme ana sharif, mimi sharifu, Min aulad al-Hasan wal-Husayn, natokamana nasaba yangu na kizazi cha Hasan na Husayn ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Au yaqul, au mwingine aseme ana qaribu nasab, mimi nasaba yangu ni karibu min al-alim au min fulanin al-alim, na mtu fulani ambaye ni mwanachuoni au mtu fulani ambaye ni sheikh au mtu fulani ambaye ana jambo fulani la cheo au jambo la mansib au jambo la nasaba kubwa, mimi ni karibu naye huyo mtu fulani. Wayabnuna haulai amrahum ala amrayn, na watu sampuli hii, watu wanaozungumza maneno haya wanajengea hoja yao juu ya mambo mawili, wanaegemeza hoja zao juu ya mambo mawili. Kwa hivyo makusudio ya Ibn al-Jawzi hapa ni kuwa kuna watu ambao Iblis anawaingilia kupitia kwa mlango wa nasaba, amwambie wewe ni fulani, nasaba yako ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, kwa hivyo huna lawama lau utafanya maasi, lau utafanya maovu, lau utafanya machafu na makosa, huna lawama, wewe kabila lako ni fulani, au wewe ni karibu wa nasaba na mtu fulani, au wewe katika ukoo fulani na tumbo fulani. Hoja ya watu hawa kama tulivyosema, hii ni talbis. Kwa hivyo maadamu ni talbis, lazima kuwe kuna hoja ya Iblis. Anasema wayabnuna haulai amrahum ala amrayn, hoja yao wanaiegemeza juu ya mambo mawili. Ahaduhuma, jambo la kwanza wanasema idha ahabba insanun insanan ahabba auladahu wa ahlahu, au idha ahabba insanan ahabba auladahu wa ahlahu. Makusudio yao katika maneno haya, wanamkusudia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mwanadamu fulani, basi vile vile hupenda watoto wake na hupenda watu wake. Hiyo ni hoja ya kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu amewapenda hawa watoto wajukuu wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaotokamana na kizazi au ukoo ambao ni ukoo mtukufu wa kisharifu, kwa hivyo watu wake vile vile wote Mwenyezi Mungu atawapenda. Wathani, na hoja ya pili, anna haulai lahum shafa'a, kwamba hawa watu wana shafa'a mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahaqqu man shaffa'u fihi auladahum wa ahlahum, na watu ambao wanastahili, watu walio na haki zaidi ya kupewa shafaa na watu hawa ni watoto wao na watu wao. Hawa watu wanabeba shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bora ya watu wanaostahiki kwenda kutetewa na watu hawa ni watoto wao na watu wao, na sisi ni miongoni mwa watoto wao na watu wao. Hizi ndio hoja mbili ambazo zinategemewa na watu wanaozungumza maneno haya. Mwanachuoni Ibn al-Jawzi katika huu unukulu tunaosoma hapa anaendelea kubatilisha maneno haya na kuyaangusha, akisema wakila al-amrayn ghalat, na hoja zote hizo mbili ni hoja za makosa, ni hoja zilizoanguka, hazina msimamo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma al-mahabba, ama upande wa mapenzi, hiyo wanaoidai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda hawa watu, na maadamu amewapenda hawa watu, Mwenyezi Mungu hana budi kuwapenda watoto wao na kuwapenda watu wao. Kwa hivyo anaporomosha hoja hii Ibn al-Jawzi kwa kusema amma al-mahabbatu Fa inna mahabbata Allahi laysat kama mahabbati al-adamiyyin. Mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayafananishwi na mahaba ya wanadamu, si sawa sawa na mahaba ya kibinadamu. Mahaba ya kibinadamu, mwanadamu akimpenda mtu fulani hana budi na kupenda watu wake, wawe wako sawa wawe hawako sawa, utawapenda maadamu kuna mahaba, maadamu kuna maridhia. Kwa hivyo lile jito, hata kama kuna makosa, huwa lile jito yale makosa hayayaoni kwa sababu ya kuridhia na kwa sababu ya mahaba. Haya ni mapenzi ya kibinadamu. Ndio maana Imam Shafi'i anasema wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun lakin aina as-sukhti tubdi al-masawiya. Na jito la maridhia kawaida huwa halioni aibu. Jito likisharidhia jambo fulani, jito la binadamu likishapenda jambo fulani, halioni aibu hata kidogo. An kulli aibin kalilatun, halioni aibu kabisa, maadamu wewe umependa na maadamu umeridhia, huwezi kuona aibu ya kitu fulani. Ukija ukiambiwa fulani amefanya kadhaa kadhaa, kuna makosa fulani yanafanyika, hapa hakuna makosa. Utamwona amesimama anatetea kabisa vikali, tena anapiga vita yule ambaye anayezungumza kwa makosa, kwa sababu ya ridha na kwa sababu ya mahaba. Lakini aina sukhti tubdi almasawiya, jito la chuki ndilo linalotoa aibu zote. Jito likishatukia, likisha kuwa na chuki na jambo fulani au likishakuwa na chuki na mtu fulani, basi kutakuwa na orodha ya makosa yote yanayofanywa na binadamu huyo, alif mpaka ya. Huyu ana kadhaa, ana kadhaa, ana kadhaa, ana kadhaa, hapa kuna makosa hivi na hivi. Hata kama kuna mambo ya khairi, yale mambo ya khairi yatafinikwa. Hata kama kuna mambo mazuri yanafanyika, yatafinikwa, hayaonekani, kwa sababu watu wanachukia, watu wana hikdi, wana chuki zimejaa ndani ya moyo. Kwa hivyo yale mambo mazuri pia hufinikwa, hayaonekani. Watu wazungumze mambo mabaya ya mtu fulani au pahali fulani au sehemu fulani au kitu fulani, namna hiyo. Hii kawaida ya binadamu, na haya ndiyo maadili ya kibinadamu, kwa sababu ya tabia ya binadamu iliyo dhaifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haendi na maadili hayo ya kibinadamu yaliyo dhaifu, ambayo yanapenda na yanachukia kutokamana na hisia za kibinadamu, kutokamana na feelings, kutokamana na ridha za binadamu bila ya mizani ya haki na batil. Anasema fa amma almahabbatu fa inna mahabbata Allahi laysat kama mahabbati aladamiyyin. Mahaba ya Mwenyezi Mungu hayako sawa na mahaba ya kibinadamu. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbu illa man ata'a, hampendi isipokuwa yule anayemtii peke yake. Mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala murtabitatun wa muqayyadatun bi ta'ati Allah azza wa jalla, yamefungamanishwa na yule anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwisha, full stop, hakuna maneno mengine, moja peke yake. Almahabba liman ataa Allah azza wa jalla. Yule asiyemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayan kan, awe atakayekuwa, hana mahaba ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndio maana anasema Ibn Jauzi, lianna mahabbata Allah la takunu illa liman ataa. Mahaba ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla haya patikaniwi au haya kuweko isipokuwa kwa yule ambaye anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ahla alkitab, anapiga mfano, anasema hawa watu waliopewa vitabu, Manasara na Mayahudi, anakusudia hasa Mayahudi na Manasara ndio waliopewa vitabu.
Anasema fa inna ahla alkitab, hawa watu waliopewa vitabu, min auladi Yaqub, wanatokamana na kizazi cha Yaqub alayhi salam, na Yaqub ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyina afdalu salati wa taslim ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwachagua akawapenda. Anasema falam yantafi'u bi abaihim, lakini hawakunufaika na wazazi wao wala babu zao waliokuwa mitume. Na siku waliposema kama Qur'ani ilivyonukulu maneno yao, walisema nahnu, sisi, abnaullahi, ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa ahibba'u, na vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anabatilisha maneno yao hayo kuwauliza falima yu'adhibukum bidhunubikum, kama nyinyi ni kweli ni watoto wa Mwenyezi Mungu kama mnavyodai, kama nyinyi Mayahudi na Manasara kweli ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mnavyodai, falima yu'adhibukum bidhunubikum, mbona basi Mwenyezi Mungu anawaadhibu kwa madhambi mnayoyafanya? Mbona Mwenyezi Mungu anawaadhibu? Mwenyezi Mungu humwadhibu mtu ambaye ni kipenzi chake na ni mtoto wake? Kalla, maneno ya batil. Mwenyezi Mungu hana mtoto, na madai yao kwamba wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni madai ya urongo. Mwenyezi Mungu anawaambia bal antum bashar, nyinyi ni wanadamu kama wanadamu wengine, hamuna utukufu wa aina yoyote, Mayahudi na Manasara. Ndio maana anasema Ibn al-Jawzi falam yantafi'u biabaihim, babu zao waliokuwa mitume hawakunufaika nao kwa namna na kwa jinsi ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu, akawafanya katika wao wakawa ni matumbiri na nguruwe, qiradata wal khanazir. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilishuka bila ya kuangalia hawa ni kizazi cha Yaqub bin Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo ni madai ya urongo na ni madai ya batil kwamba Mwenyezi Mungu anapompenda mtu fulani hana budi Mwenyezi Mungu vile vile kuwapenda watoto wake na watoto wake. Kadhib, haya ni maneno ya urongo. Wa za'mun batil, na ni madai ambayo ni ya batil, hayana msimamo. Anaendelea Ibn Jauzi kubatilisha hoja ya pili. Wa amma shafa'a, ama hiyo shafa'a wanayoitaja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwamba hawa watu wema walio na hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kina Ali bin Abi Talib, kina Al-Hasan na kina Al-Husayn, alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hawa watakuwa na shafa'a. Na shafa'a maana yake ni kutetea mtu au kumtetea mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umtetee asiadhibiwe au atetewe aingie peponi na mambo mengine kama hayo yanayojulikana katika mlango wa shafa'a katika aqida. Anasema Ibn Jauzi wa amma shafa'a, na ama hii shafa'a wanayoitaja, faqad qala Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu shafa'a, wala yashfa'una illa liman irtada. Makusudio ya Ibn al-Jauzi ni kwamba shafa'a hii wanayoitegemea ni shafa'a ambayo haipatikaniwi isipokuwa kwa masharti. Na moja katika masharti ya shafa'a ni hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wala yashfa'un illa liman irtada. Shafa'a ina sharti tatu. Moja wapo wa hayo masharti matatu ni hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema wala yashfa'un, na hawa watakaotetea wenzi wao yaum alqiyama, hawa watakaosimama kufanya shafa'a kwa wanadamu wengine, hawa watofanya shafa'a illa liman irtada. Wanasema wanazuoni ai illa biridha Allahi anil mashfu'i la, isipokuwa kwa ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yule anayefanyiwa shafaa. Kwa hivyo shafaa ina masharti matatu ya hifadhi. Sharti la kwanza, ridha Allahi fi shafi' au ani shafi', radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yule anayetoa shafaa. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, idhnullahi lishafi', idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atoe idhni kwa yule anayetetea apate kutetea. Na haya masharti mawili yamechanganywa yote pamoja katika aya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati an-Najm. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Hayo masharti mawili yametajwa katika aya moja. Shafaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yule atakayetoa shafaa awe katika malaika au awe katika watu wasiokuwa malaika, hawatoweza kutoa shafaa mpaka kupatikaniwe masharti mawili katika hii aya. Kwanza, min ba'di an ya'dhana Allah, ni Mwenyezi Mungu atoe idhni kwa yule anayetoa shafaa, yule atakayesimama kuwatetea wanadamu yaum alqiyama. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe idhni, ampe ruhusa ya kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo bila ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, wayarda, na radhi za Mwenyezi Mungu ani shafi', juu ya huyu ambaye anayetoa shafaa. Sharti la tatu limekuja katika aya hii ya suratul Anbiya, wala yashfa'una illa liman irtada, na wala hawatotoa shafaa wala hawatotetea ila kwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari yuko radhi naye, tayari yuko radhi naye. Kama hakujapita radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yule anayetetewa, ile shafaa haitoweza kupita. Awe yule anayetoa shafaa awe na manzila itakayokuwa. Ndio maana anasema Ibn al-Jawzi, falam yashfa Nuhun fi ibnihi wala Ibrahimu fi abihi wala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi ummi. Na ndio maana Nuh alayhi salam, man Nuh alayhi salam? Rasulun, awwalu rasul, awwalu rasulin ala al-ard, ni mtume wa kwanza aliyetumilizwa. Nabii wa kwanza ni Adam, lakini rasul wa kwanza aliyetumilizwa ni Nuh alayhi salam. Man huwa Nuh alayhi salam? Min ulil azmi min ar-rusul, ni katika wale watano ambao sifa zao ni ulul azmi min ar-rusul. Pamoja na hiyo manzila anasema falam yashfa Nuhun fi ibnihi, Nuh hakuweza kumfanyia shafaa mtoto wake. Wa huwa man huwa, na yeye ni Nuh huyu tunayemjua alayhi salatu wasalam. Hakuweza kwa sababu ya sharti hii, wala yashfa'una illa liman irtada, shafaa haitopita isipokuwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu tayari yuko radhi naye. Wala Ibrahimu fi abihi, wala shafaa ya Ibrahim haikufaa kwa babake. Alijaribu, akajaribu, akamwombea msamaha, akamwambia mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, la astaghfiranna lak, nitakuombea msamaha tena kwa taakid kwa Mola wangu, Mwenyezi Mungu akusamehe, Mwenyezi Mungu akuongoze. Akajaribu kila mbinu ya shafaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Jawzi anasema falam yashfa, haikuweza kupita shafaa yake kwa babake. Wala nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi ummihi, wala shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile haikupita kwa mamake, haikupita kwa mamake. Na hadithi mnaijua, Mtume alayhi salatu wasalam alipoomba ruhusa Ya kwenda kusimama katika kaburi la mamake kumwombea msamaha, hakupewa ruhusa. Hakupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya aya hii, wala yashfa'una illa liman irtada. Kwa hivyo hawa wanaodai na hoja hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu, hawa watu walio na hadhi na nasaba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo tukufu, nasaba iliyo tukufu, watakuwa na shafaa, na watu wanaostahiki kuwafanyia shafaa ni sisi. Ibn Jauzi anabatilisha maneno hayo kwa hoja kali kabisa kutumia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haya maneno ni ya batil, haya maneno hayana hoja wala hayana msingi wala hayana mashikio, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoweza wala hatopitisha shafaa ya mwanadamu yoyote isipokuwa kwa yule ambaye amemridhia. Kufikia hapa tunaona ya kwamba nasaba iwe itakavyokuwa haiwezi kumtetea mwanadamu wala haimpi mwanadamu hoja ya kufanya maasi na kufanya makosa, kwa sababu nasaba yako ni nasaba ya kisharifu, kama alivyosema Ibn Jauzi. Mmoja wao anasema ana sharifun min auladi al-Hasan wal Husayn, mimi ni sharifu natokamana na nasaba ya Hasan na Husayn. Ndipo maana Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia waumini kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Ibn Abi Dunya an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa ardhah bisanadin sahih, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna awliyai minkum almuttaqun. Mtume anawaelekea Maqureish, anawaelekea Maqureish, anawaambia inna awliyai minkum almuttaqun, wale walio karibu na mimi ni wachaji Mungu. Maneno haya wanaambiwa Maqureish baada ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alipoteremshiwa aya Mwenyezi Mungu kumwambia wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye watu walio karibu na wewe ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akaitekeleza aya hii papo hapo, akawaita watu walio karibu na yeye, akawaita ya bani Abdul Muttalib anqidhu anfusakum minan nar fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a. Ya Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anqidh nafsaka minan nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiya ammatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatimatu bintu Muhammad salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Hadithi hii rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihain. Aya ilipoteremka, Mtume alayhi salatu wasalam aliwakusanya watu wote walio karibu na yeye wote, anaambiwa waandhir ashirataka al-aqrabin, waonye watu walio karibu na wewe. Pale pale akaitekeleza, akaanza na Bani Hashim, akafuata Banu Abdul Muttalib. Hao wote watu ni katika kabila la Mtume alayhi salatu wasalam, kabila la Mtume. Akamuita, akaanza kuwahusisha mpaka majina moja baada ya moja, akafika mpaka kwa Al-Abbas ammi yake, amwambia ya Abbas ammu Rasulillah, ewe ammi ya Mtume alayhi salatu wasalam, anqidh nafsaka minan nar, iokoe nafsi yako na moto. Mimi ni mtoto wa ndugu yako, lakini la ughni anka min Allahi shay'a, sitokwenda wala sitoweza kwenda kukutetea na kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Safiya ammati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anqidhi nafsaki minan nar, Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Mpaka mtoto wake Fatima anamwambia, ya Fatima bintu Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia salini min mali ma shi'ti, niombe katika mali yangu unayoyataka, niombe katika kila kitu nilicho nacho ndani ya ulimwengu huu unachotaka nikupe, lakini usije ukaniomba yaum alqiyama kitu chochote. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, ni mtoto wangu, ni sehemu yangu, nimekuzaa, lakini yaum alqiyama utasimama Fatima bintu Muhammad, kwisha unafanyiwa hesabu yako kama Fatima bintu Muhammad. Wewe mwenyewe hakuna Rasulullah hapo, wewe na kazi yako, wewe na amali yako. Ndio maana katika hadithi hii ya Abu Huraira kama inda Ibn Abi Dunya, Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia inna awliyai minkum almuttaqun, wale walio karibu na mimi miongoni mwenu, almuttaqun ni wale wachaji Mungu, sio karibu wa nasaba, wala sio yule aliye min bani Abdul Muttalib wala bani Hashim wala min bani Adnan, la, almuttaqun, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Anawaambia la yatuna an-nasu bil a'mal, isije watu wakaja na a'mal, kazi, matendo mazuri يوم القيامة, watatuni bidunya, na nyinyi munijie na ulimwengu, tahmilunaha ala riqabikum, mumeibeba au mumeubeba ulimwengu huo juu ya migongo zenu. Yani mmebeba madhambi, mmebeba mambo mazito, mmekuja na ulimwengu katika migongo yenu. Watu wamekuja na a'mal saliha, watu wamekuja na khairat, watu wamekuja na anwa' min albir, hisabu kubwa kubwa, account za mamilioni za a'malu saliha, watu wanakuja nazo يوم القيامة. Nyinyi munijie na ulimwengu mumeubeba katika migongo yenu. Watakulun, halafu museme ya Muhammad, ewe Muhammad, yani ni watetee kwa sababu ni kabila langu au ni watu wangu, min bani Adnan au min bani Abdul Muttalib au min bani Hashim. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia fa aqul, basi mujue mkiniambia maneno hayo يوم القيامة, na mimi nitawaambia qad ballaghtu, tayari nilikuwa nishawafikishia habari, nilikuwa nishawafikishia risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine fa aqulu hakadha hakadha, yani Mtume alayhi salatu wasalam awaambie kwa mkono wake hakadha hakadha, nenda kwisha, hakuna, siwajui, hakuna kitu, siwezi kuwatetea na kitu chochote. Kwa hivyo inna awliyai minkum almuttaqun la ya'tuna an-nasu bil a'mal, watu wasije na mambo mazuri يوم القيامة. Watu wanakuja na a'mal, watu waje na khairat, anwa' min albir ya kila aina. Watu wanafanya tanafus katika a'malul bir. Nyinyi mshughulikie ulimwengu, nyinyi mnafanya tanafus fi dunya. Nani aliye na hisabu kubwa zaidi ya ulimwengu? Nani account yake ndio nzito zaidi? Nani aliyekusanya? Nani aliye na majumba mengi? Nani aliye na magorofa makubwa makubwa kuliko mwenzake? Mnakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dunia umeibeba juu ya mgongo wako namna hii. Mtume anawaambia watu wake, watatuni bidunya tahmilunaha ala riqabikum, nyinyi munijie na ulimwengu mmeubeba juu ya migongo yenu. Majumba, mashamba, mapesa muyabeba namna hii katika migongo yenu. Watu wamekuja na amali saliha, akaunti kubwa kubwa, Mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wewe una nini? Wewe umekuja na dunia. Mwambie Mwenyezi Mungu, haya hii dunia hii nimekuja nayo. Halafu muangalie Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili akutetee. Mtume anakuangalia anakuambia qad ballaght, mimi nilikueleza aya za Mwenyezi Mungu, nilikusomea Qur'ani, nilikuletea hadithi ulizisikia, sunna ulisomewa, kazi yangu nilifanya. Sasa uko peke yako, jitetee mwenyewe. Katika riwaya nyingine hadithi hii عند الطبراني من حديث معاذ ibn Jabal بسند حسن، anasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, عندما بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن خرج معي يوصيني. Ilipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam ananituma kwenda Yemen, alitoka na mimi mji wa Madina, akawa ananipa wasia. Halafu fa tawajjaha biwajhihi au istaqbala biwajhihi nahwa almadina, halafu akaelekeza uso wake upande wa Madina, kuelekea mji wa Madina. Faqal, akasema inna ahla baiti haula, hawa watu wangu au watu katika nyumba yangu, ahli bait Rasulillah. Nyinyi mnajua ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna ahla baiti haulai yarawna annahum awla an-nasi bi, hawa watu katika familia yangu, ndani ya nyumba yangu, wanaona kwamba wao ndio watu walio karibu zaidi na mimi. Aula an-nasi bi, watu walio karibu zaidi na mimi wanaona ni wao ahlul bait. Mtume alayhi salatu wasalam anasema walaysa kadhalik, na ukweli wa mambo sio hivyo. Inna awliyai minkum almuttaqun, wale walio karibu na mimi ni wale wachaji Mungu. Man kanu haithu kanu, wawe watakaokuwa sehemu yoyote watakayokuwa. Man kanu haithu kanu, awe atakayekuwa ni Mwarabu si Mwarabu, ni kabila fulani si kabila fulani, ni rangi fulani si rangi fulani, man, mtu yoyote atakayekuwa ndiye aliye karibu zaidi na mimi kuliko ahli bait. Haithu kanu, kokote atakapokuwa, awe kule katika milima ya mji wa China, chini ya milima ya Himalayas, awe mwisho mwisho wa ulimwengu huu, hata akiwa anaishi katika South Pole au North Pole, haithu kanu. Lakini maadamu ni mchaji Mungu, ndiye anayemfuata Mtume alayhi salatu wasalam, ndiye anayempenda Mtume alayhi salatu wasalam kwa matendo wala sio ulimi na madai. Anampenda Mtume alayhi salatu wasalam kwa kutekeleza yale Mtume aliyoyasema na kuacha yale Mtume aliyoyakataza. Huyo ndio walio Mtume alayhi salatu wasalam. Anamwambia Muadh, inna ahla baiti haula yarawna annahum awla an-nas bi wa laysa kadhalik. Inna awliya'i minkum almuttaqun man kanu haythu kanu. Akhrajahu al-Imam at-Tabarani fi al-Mu'jam bisanad hasan min hadith Muadh ibn Jabal. Ndio maana mshair tukimalizia mlango huu anasema la'amruka mal mar'u illa bidini, la'amruka mal mar'u illa bidinihi, Walaysa yanfa'u at-taqwa idha walaysa yanfa'u an-nasabu idha lam yulbas bit-taqwa. Mwanadamu hakika haihesabiwi isipokuwa na dini yake. Nasaba inapokuweko na hakuna takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo nasaba haitakwenda kumfaa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa namna yote. Laqad rafa'a al-islamu Salman Faris wa qad wada'a ash-shirku ash-shaqiyya Aba Lahab. Uislamu ulimwenua Salman al-Farisi. Salman asili yake ni Mfurusi, leo ni Iran. Asili yake ni Mfursi, si Mwarabu. Lakini Uislamu ulipokuja kwa sababu ya tauhid, kwa sababu ya iman, na kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Salman akainuliwa daraja yake akawa juu kabisa. Abu Lahab ambaye ni ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam, haikumfaa lolote wala chochote nasaba yake kwamba yeye ati alikuwa ni ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam. Sura nzima ikashuka, tabbat yada abi lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahbin wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Waqad wada'a ash-shirku ash-shaqiyya aba lahab, na shirki ilipokuweko kwa Abu Lahab haikumfaa nasaba yake kwa lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni miongoni mwa watu. Ni baadhi ya maneno yanayohusiana na talbis iblis kwa upande wa nasaba. Tukamalizia na maneno ya huyo mshair yaliyosema, la'amruka mal mar'u illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala an-nasabi, qad rafa'a al-islamu Salman Faris wa qad wada'a ash-shirku ash-shaqiyya Aba Lahab. Tukisongea mbele, sehemu ya mwisho au njia ya mwisho anayoitumia Iblis katika mlango wa talbis Iblis ala al-awam ni maneno ya Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala aliposema, wa min talbisihi alayhim, na katika talbis ya Iblis juu ya hawa watu walio kawaida ambao si wasomi, an ya'tamida ahaduhum ala khallati khair, ni kwamba mmoja wao anategemea khallati khair bi fathi al-kha, anategemea jambo la khairi alilonalo analolifanya, fala yubali ma fa'ala ba'daha, asijali kabisa yale atakayoyafanya baada ya hapo. Hiyo ni talbis nyingine ya Iblis ya hali ya juu kwa al-awam. Narudia, anasema wa min talbisihi alaihim, na katika talbis ya Iblis juu ya watu wa kawaida katika njia yake ya kuwadanganya na kuwaharibia, kuwatoa katika hidayah na kuwatia ndani ya dhalal, an ya'tamida ahaduhum ala khallati khair, ni pale mmoja wao anapojitegemeza na jambo la khairi alilonalo, fala yubali ma fa'ala ba'daha, asijali wala asiwe na habari juu ya yale maovu atakayoyafanya baada ya hapo. Fayaqul, mmoja wao kwa mfano aseme, ana min ahli sunna, mimi ni katika ahli sunna, wa ahlu sunna ala khair, na watu wa ahli sunna wako katika khair. Fala yatahasha anil maasi, asijiepushe na mambo ya maasi, asijiepushe na mambo maovu na mambo mabaya kwa hoja ya kwamba yeye ni katika ahlu sunna. Maneno haya ni maneno ya Ibn Jauzi. Mmoja wao aseme ana min ahli sunna, mimi ni katika watu wa ahli sunna, wa ahlu sunna ala khair, na watu wa ahli sunna wako katika khair.
Maadamu wewe ni ahli sunna basi mambo yako ni mazuri, wewe ushafaulu. Fala yatahasha anil maasi, asijiepushe na kutofanya maasi. Nini hoja yake? Mashikilio yake ni kwamba yeye ni ahlu sunna. Na hii ni talbis ya Iblis ya hali ya juu. Aje amwambie mwanadamu wewe ni katika fulani, na maadamu wewe ni katika fulani uko katika khairi, wewe umesalimika kabisa. Kuna watu ambao wamepotea, kuna watu ambao akida zao ni batil. Wewe akida yako imesimama sawa sawa ala manhaji ahli sunna wal jamaa, ala fahmi salaf salih. Wewe unafuata fahamu ya salaf salih, lakini ukiangalia ana madhambi mengi anayoyafanya ambayo hajali, kwa sababu tu kwamba ni ahli sunna wal jamaa. Anaendelea kusema Ibn al-Jawzi, tunanukulu maneno yake kwa herufi. Wa kashfu hadha at-talbis, na kubomoa talbis hii na kuiporomosha hoja hiyo ya Iblis. An yuqala lah, ni mwanadamu sampuli hiyo aambiwe innal i'tiqad fardh, kuitakidi i'tiqad ya ahlu sunna wal jamaa ni fardh, wal kaffu 'anil ma'asi fardhun akhar, na kujiepusha na maasi ni faradhi nyingine. Wala yughni ahaduhuma an sahibihi, wala faradhi moja haitoshelezi na faradhi nyingine. Hata siku moja huwezi kusema mimi maadamu nimetekeleza faradhi hii kwa hivyo ile faradhi nyingine ishaanguka. Haiwezekani. Hii ni faradhi na hii ni faradhi. Hiyo ndiyo njia ya kuporomosha hoja hiyo ya Iblis. Kwa hivyo Iblis anaweza kukuingilia kwa mlango huo, akwambie wewe ni katika mu'taqad ambayo ni salimu, wewe ni ahlu sunna wal jamaa, tena ala fahm as-salaf as-salih, wewe uko sawa kabisa. Hao watu wanaoitakidi itikadi hiyo, uje umone anafanya mambo mengi ya makosa na mambo machafu, mambo mabaya. Msengenyaji ni yeye, msemaji urongo ni yeye, anayefanya khiana ni yeye, aliye na uso mbili mbele ya watu anatembea na namima ni yeye, anayevunja ahadi ni yeye, anayeamiliana na watu muamala mbovu ni yeye, aliye na kibri. Tena wengine wanafanya kibri kwa sababu ya hiyo mu'taqad alionayo yeye, kwa sababu amefika katika hiyo mu'taqad au ameona kwamba amefika daraja fulani ya as-salah au i'tiqadi fulani, kwa hivyo hawa wengine wote wanakwenda motoni, ni watu waovu. Unamwona anakwenda mbele ya watu, anakwenda na kibri, anakwenda na majivuno mbele ya watu, anaweza kukupita hata salamu asikupe. La yatahasha anil maasi. Ni maasi hiyo au si maasi? Takabbur. Takabbur ni maasi ya Iblis. Ndilo dhambi la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuasiwa nalo ndani katika maisha ya ulimwengu huu au kabla ya maisha ya ulimwengu huu. Dhambi la kwanza alilofanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi ambalo linaitwa takabbur, aliyoifanya Iblis. Akaambiwa sujudu, akafanya kibri. Mwanadamu anapofanya kibri hakuna wakati anajifananisha na Iblis kama wakati huo. Kwa hivyo hiyo itikadi yako unaposema ana min ahli sunna wa ahli sunna ala khair, haikusaidii chochote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hiyo ni talbis ya Iblis. Kaa ukijua maneno hayo kwa makini na uyahifadhi. Hiyo ni talbis ya Iblis.
Kubatilisha talbisi hiyo, anasema Ibn al-Jawzi, wa kashfu hadha at-talbis an yuqala lah inna al-i'tiqad fardh wal kaffu 'an al-ma'asi fardhun akhar wala yughni ahaduhuma 'an sahibihi. Mmoja wapo wa faradhi hizo mbili haitoshelezi na faradhi nyingine. Kwa hivyo hata siku moja usidhani kwamba unapofanya faradhi hii basi hii faradhi nyingine itakuwa imekuanguka. Mpaka kufikia hapa, ayuha alikhwa, tumemaliza maneno haya yanayohusiana na mbinu ya pili katika mbinu au wasail ambazo anazitumia Iblis katika kuwahadaa wanadamu na kuwatoa min alhidayah ila dalal. Naona wakati umekwenda, lakini ilikuwa tufungue mbinu nyingine ya tatu ambayo inaitwa at-takhwif. Inaitwa at-takhwif. Lakini kwa sababu ya wakati vile ulivyokwenda, nachelea, pengine labda nikifungua inaweza kutupeleka mbali zaidi. Maybe dakika ngapi Musa? Dakika 5. Haya. Labda tuzungumze kidogo katika maneno haya. Naona mpaka Said pia shakuja hapa kuondoa meza yangu ya kuzungumza. Haya, subiri kidogo Said. Mbinu ya tatu katika mbinu na wasail anazozitumia Iblis inaitwa at-takhwif. At-takhwif ni kuogopesha. Kwa hivyo mbinu ya kwanza at-tazyin. Mbinu ya pili at-talbis, tumemaliza katika halaka tatu. Mbinu ya tatu ni at-takhwif, ni kuogopesha. Vipi anaogopesha sheitani au Iblis? Anaogopesha vipi na sisi hatumuoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wewe unaogopeshwa na mtu ambaye unamuona anakuja na kutisha namna hii, wewe unamuogopa. Lakini Iblis na sheitani humuoni kwa macho. Mbinu hii ya takhwif anaitumia vipi? Tufahamu sehemu hii kwa kusoma maneno haraka haraka kidogo, maneno ya mwanachuoni mwingine, yule wa kwanza ambaye alikuwa tukimzungumza kabla ya halaqat, kabla ya kumtaja Ibn al-Jawzi, ambaye ni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya, tilmidh Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema katika kitabu chake Ighathatul Lahfan, anasema wa min kaidi ash-shaytan, na katika vitimbi vya shaytan, katika kaidi na vitimbi na mbinu za Iblis shaytani, takhwiful mu'minin, ni kuwaogopesha waumini. Anawaogopesha vipi waumini? Bijundi, kwa jeshi lake, wa auliyai, na marafiki zake. Kwa hivyo shaitani anatumia mbinu ya kuwaogopesha waumini kwa kutumia party nyingine, third party, sio yeye mwenyewe, yeye mwenyewe haonekani. Kwa hivyo anatumia third party, taraf thalith, ili amuogopeshe Muislamu. Kutokamana na hiyo takhwif ndio Muislamu afanye makosa au awache kufanya khairi. Kwa hivyo anasema Ibn Jawzi, wa min kaidi iblis au wa min kaidi shaitan takhwiful mu'minin, ni kuwaogopesha waumini bijundi, kwa jeshi lake, wa auliyae, na kutumia marafiki zake. Fala yujahidunahum, ndipo pale utawaona waumini wamewacha kupigana nao jihad kwa sababu wanawaogopa. Wala ya'murunahum bil ma'ruf. Haya maneno ya Ibn al-Jawzi, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Ukipata nafasi, kama una kitabu cha Ighathatul Lahfan, nenda ukayasoma kwa makini. Fala yujahidunahum, hawapigani nao jihad. Wala ya'murunahum bil ma'ruf, wala hawaamrishi kufanya mambo mema. Wala yanhaunahum 'anil munkar, wala hawawakatazi kutofanya mambo maovu. Wa hadha min a'zami kaidi ash-shaytan bi ahli al-iman.
Na hii ni katika kait na vitimbi vikubwa vya shaitani kwa watu wa iman, waumini. Alladhi, kitimbi ambacho, kaid ambayo, hadharana Allah subhanahu wa ta'ala minha, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alikuwa ametuonya nayo ndani ya Qur'an aliposema fi surati Ali Imran, innama dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya, hakika huyo ni shaytan, yukhawifu awliya. Nini maana ya yukhawifu awliya? Anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, wal ma'na 'inda jami' al-mufassirin, na maana ya matamko haya kwa wanazuoni wote wa tafsiri, ay yukhawifukum bi awliyai, anawaogopesha kutumia marafiki zake. Ndio maana ya maneno haya yukhawifu awliya. Maana yake hapa imetumika lugha ya balagha inaitwa hadhf. Maana yake yukhawifukum, anawaogopesheni nyinyi waumini, bi awliyaihi, kwa kutumia marafiki zake yeye shaitani na jeshi lake. Qala Qatada, anaendelea kusema Ibn Qayyim, qala Qatada, Qatada mufassir wa Qur'ani, mwanachuoni wa sahabi Ibn Abbas, anasema katika tafsiri ya maneno haya, qala Qatada, Qatada amesema ay yu'azzimuhum fi sudurikum, anawafanya hawa marafiki wa Iblis, marafiki wa shaitan, min al-kuffar wal mushrikin, anawafanya kuwa ni watu maadhim, anawafanya kuwa ni watu wakubwa, fi sudurikum, katika mioyo yenu. Ukamwangalia kafiri au ukiwaangalia makafiri wal mushrikun, utawaona ni watu wakubwa, watu walio na power, watu walio na nguvu kubwa. Hiyo ni kazi ya nani? Hiyo ni kazi ya shetani anaifanya. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakupa waziwazi, innama dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya'a, ay yukhawifukum bi awliya'i. Qala Qatada yu'azzimuhum fi sudurikum. Anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, fala takhafuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakamilisha aya yake, anasema fala takhafuhum wa khafun, msiwaogope, kwa sababu ni sheitani ndiye anayetumia jeshi lake hilo na marafiki zake hao kuwaogopesheni nyinyi na kuwatisha. Ni kitisho tu cha sheitani na Iblis. Fala takhafuhum, msiwaogope. Wa khafuni, niogopeni mimi, lakini niogopeni mimi in kuntum mu'minin. Khauf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muallaqun bi sharti al-iman, imefungamanishwa kwa sharti ya iman. Ndio maana anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, akimaliza maneno haya anasema fakullama qawiya imanul abd, basi kila imani ya mu'min, kila imani ya mja inapokuwa na nguvu, zala khawfu, kullama qawiya imanul abdi zala min qalbihi khawfu awliya'i shaitan. Kila imani ya mja inapokuwa na nguvu huondoka kifo, kicho na kitisho cha marafiki wa shaitani katika moyo wake. Wa kullama dha'ufa, na kila imani inapodhoofika, qawiya khawfuhu minhum, khawfu yake juu ya marafiki wa shaitani inakuwa na nguvu, yani al-aksu bil-aksi. Fakullama qawiya imanu al-abdi zala min qalbihi khawfu awliya'i shaitan, wa kullama dha'ufa qawiya khawfuhu minhum. Kila imani yake inapokuwa dhaifu, Imani inapokuwa inaregarega, imani ya kubambanya bambanya na kubahatisha bahatisha, Muislamu anakuwa na kitisho. Ni marafiki wa shaitani, ni watu wa shaitani, jeshi la shaitani. Anayefanya kazi hiyo ni Iblis, anawatisha, anakuja na waombia waumini kweni, hapa msikurubie kabisa, msikurubie kabisa. Hawa ni watu walio na kadhaa, walio na kadhaa, walio na kadhaa, walio na kadhaa. Hiyo ni kazi aliyofanya Iblis, na aliifanya kwa waumini wakati wa Ghazwat Uhud. Aliifanya kwa waumini wakati wa Ghazwat Uhud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Watu wamekusanyika ili wawapige vita wawamalize kabisa. Fakhshawhum, waogopeni. Waumini walitokewa na nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fazadahum imana. Hiyo kuambiwa maneno hayo, kuambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, zadahum imana, maneno hayo yaliwazidisha imani. Kwa hivyo shetani alimalizwa. Waqalu, wakasema hasbunallah, anayetutosheleza sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ni'mal wakil, na yeye ndiye mbora wa sisi kujitegemeza kwake. Bora ya watu sisi tunaweza kujitegemeza kwake, hakuna asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nattakil alayhi, natawakkal alayhi, huwa hasbuna. Shetani akamalizwa. Maneno hayo hayakuwatisha waumini. Kwa hivyo kazi hii anaifanya Iblis. Ndio maana anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, fala ya'murunahum bil ma'ruf, hata kuamrishana mema watu hawafanyi, wala kukatazana maovu watu hawafanyi. Limadha? Wanaogopana. Sasa ile kuogopa asli yake ni kwamba shaitani ndiye anayemtisha mwanadamu juu ya rafiki yake. Shaitani na marafiki zake anakuja kuwaambia waumini, hawa marafiki zangu, anawatisha nao. Huyo usimwambie maneno hayo kabisa. Anaweza kukupeleka mbali, anaweza kukufanya jua la kesho usilione. Usimwambie mwacha aendelee hivyo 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 hivyo, mwacha aendelee katika mambo yake ya makosa nao yafanya. Hii ni mbinu kubwa anayotumia Iblis. Anasema al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, يقول وهذا من أعظم كيد إبليس على أهل الإيمان. Hii ni moja katika mbinu kubwa ya vitimbi anavyovitumia Iblis juu ya watu wa iman. Lakini msimamo wa mu'min ni kuwa na iman qawi, kuwa na iman jazim, la yatazaza, la yatazaza, wala yartabik, wala yataraddad, wala yataraja, wala yadhmahil, wala yatalasha. Ni imani ambayo haiondoki, haimaliziki, hairegiregi wala haiteguki. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Hakuna shaka, hakuna kuregarega katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapokuwa qawi, khauf ya a'da'u Allah, khauf ya awliya shaitan inaondoka. Hakuna hofu. Haki utaizungumza, maadam hadha huwa alhaq satatakallam bilhaq wa sayabqa alhaq haqqan. Haki itaendelea kuwa ni haki, lakini sio kwa sababu ya watu kuwaogopa awliya shaitan, kwa sababu ya ile dhaifu aliman ikafika daraja haki ikageuzwa ikafanywa batil, na batil quliba ila alhaq. Ma alladhi hasal? Khawfu awliya ash-shaytan. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.